Walinda amani kutoka Ethiopia walioko nchini Sudan Kusini katika gwaride maalum wakipeperusha bendera za Ethiopia, Umoja wa Mataifa na Sudan Kusini. Kanali Mulugeta Nigusie ni afisa katika kikosi cha walinda amani kutoka Ethiopia.
As you all know, this mission is the toughest mission, mainly because of bad road conditions and unpredictable security situation.
Kama mnavyofahamu, ujumbe huu una dhamira muhimu kwa sababu ya hali mbaya ya barabara na hali ngumu ya kiusalama. Wanajeshi wetu wanaendelea kufanya kazi chini ya utawala wa shirikisho kwa nidhamu na taaluma ya hali ya juu.
Our troops have conducted their duties and assigned tasks under strict rule of engagement, discipline, and professionalism.
Kwa mbwembwe gwaride hilo likipita mbele ya maafisa wa jeshi.
Rest reassured, you are all making a positive change here for the people of South Sudan.
Kaeni mkijua kwamba mnaleta mabadiliko mazuri kwa watu wa Sudani Kusini.
Your efforts make a real difference in their life.
Jitihada zenu zinasaidia kuleta mabadiliko kwenye maisha yao.
EDPAT 1 peacekeepers have a reputation for their hardworking and positive approach to all their tasks undertaken in the service of the mission.
Walinzi wa amani kutoka Ethiopia wana sifa nzuri ya kuchapa kazi zao kwenye ujumbe huu. Ninawapongeza sana kwa kufanya kazi ya ulinzi wa amani katika nchi yenye changamoto zaidi duniani kote.
I applaud your dedication and commitment in some of the most challenging conditions in peacekeeping across the world.
Kisha naibu mwakilishi akikabidhi medali kwa wanajeshi hao kutoka Ethiopia. Walinda amani hao mmoja baada ya mwingine wanapita waking'ara na sare zao. Balozi wa Ethiopia nchini Sudan Kusini akafunguka.
The peace of South Sudan is our peace. The peace of Ethiopia is the peace of South Sudan.
Amani ya Sudani Kusini ni amani ya Ethiopia. Amani ya Ethiopia nayo ni amani ya Sudani Kusini.
The link is direct. That's what you are doing here.
Huu ni uwiano wa pamoja. Ndio maana mpo hapa.
Our new leadership in Ethiopia is doing its level best to augur more politically and diplomatically to what you are doing here in maintaining peace and security in South Sudan.
Uongozi mpya wa Ethiopia unajitahidi kadri iwezekanavyo kulinda amani ya Sudani Kusini kutumia njia za kisiasa na kidiplomasia.
Na sasa ni wakati wa kushoto kulia, kushoto kulia.